Na mshukiwa mkuu katika mauaji ya mwimbaji wa nyimbo za Injili Rachael Muthoni Wandeto atazuiliwa kwa siku 10 zaidi, huku maafisa wa idara ya upelelezi DCI wakiendelea na uchunguzi kuhusu kifo hicho kilichozua hisia kali nchini. Mshukiwa huyo anayejulikana kwa jina Josiah Njeru alifikishwa mbele ya hakimu Juma Maia leo hii chini ya ulinzi mkali na maafisa kutoka kitengo cha mauaji cha DCI. Wachunguzi wanasema kwamba mshukiwa huyo alikamatwa jana kuhusiana na shambulizi lililosababisha kifo cha Wandeto, kesi ambayo imeendelea kuzua mjadala mkubwa na hisia tofauti tofauti mitandaoni. Mwanahabari wetu Catherine Imuraget ana taarifa hii kwa kina.
Mshukiwa mkuu katika mauaji ya mwimbaji wa Injili Rachael Muthoni Wandeto Alhamisi alifikishwa katika mahakama ya Makadara, Nairobi. Maafisa wa kitengo cha mauaji wakitaka muda zaidi kukamilisha uchunguzi wa mauaji hayo ya kutatanisha.
I'm seeking a custody order for Josiah Njeru to be detained in Kilimani Police Station for 21 days.
Baada ya kusikiliza hoja kutoka pande zote mbili, Hakimu Juma Maia aliamuru mshukiwa azuiliwe kwa siku 10 pekee.
I do find that the 21 days requested by the applicants are too many for such investigations. I order that the respondent be detained for 10 days at Kilimani Police Station.
Kesi hiyo itatajwa tena mahakamani Juni tarehe 2. Jumatano, familia ya Wandeto ilikanusha madai yaliyokuwa yakisambazwa mitandaoni kwamba kifo chake kilihusishwa na mchoro wa tatuu iliyokuwa na sura ya Rais William Ruto, ikisema mazingira halisi ya kifo chake bado hayajabainika na ukweli utajulikana tu baada ya uchunguzi kukamilika. Akikosoa vikali mauaji hayo, Rais William Ruto ameahidi familia hiyo kuwa haki itapatikana.
The life of Rachael Wandeto will not go unanswered.
Wakati huo huo, upasuaji wa mwili unatarajiwa kufanyika Ijumaa Mei tarehe 22. Mengi yamesemwa mitandaoni, ikajazwa matukio ya kifo cha mwanamuziki wa Injili Rachael Wandeto. Lakini kufikia sasa mshukiwa mmoja ameweza kufikishwa mahakamani na amezuiliwa kwa siku 10 ili kuipa idara ya upelelezi DCI kufanya uchunguzi zaidi. Catherine Muragit kutoka Makadara.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate pumziko fupi, nikirejea ni taarifa zaidi, usiende mbali.